Kama ndio kwanza umefungua redio yako, unaisikiliza Vos FM ikitangaza kutoka Rukwa, Tanzania, kupitia masafa ya 90.1. Tunazidi kusonga mbele tukizitizama taarifa zetu mbalimbali za kimichezo. Kumbuka kesho kutakuwa kuna mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC. Azam FC watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Mchezo utachezwa katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na muda utakuwa ni saa 1 za jioni. Bana, tukiwa tunaweka kando taarifa za ligi kuu ya kandanda, tutakuja baadaye kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC ambao maandalizi yake yanazidi kupamba moto nayo. Taarifa ya bodi ya ligi, hii ni kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara katika kikao chake cha Oktoba 24 kupitia mwenendo wa matukio ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi ya NBC mechi namba 50, Mbeya City 1 EF 1. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Mbeya City Adam Simbaya na kiongozi mwingine wa timu hiyo Frank Mfundo wamefungiwa mwezi mmoja na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu, wakiwashutumu kuwa wamepewa rushwa. Mchezo huo ulifanyika kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya Oktoba 8 mwaka huu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 46 3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa viongozi. Mechi namba 52, Mtibwa Sugar 0 Tanzania Prisons 0. Klabu ya Tanzania Prisons imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake kuwatolea lugha ya matusi wasimamizi wa mchezo tajwa hapo juu baada ya wasimamizi hao kukataa hitaji la mashabiki hao kuingia kwenye uwanja wa Manungu Morogoro bila tiketi kwa maelezo kuwa wao ni askari. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 47(1) ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Mechi namba 34, mchezo kati ya Polisi Tanzania na Namungo. Kocha wa makipa wa Namungo FC Faruk Ramadhani amefungiwa miezi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi watoto wa okota mipira Bo Kids, akiwatuhumu walikuwa wanachelewesha kurudisha mipira uwanjani. Okay, taarifa ipo hivyo, lakini pia katika mchezo namba 61 kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Singida Big Stars ambapo Mtibwa Sugar alipata ushindi wa bao 1-0. Golikipa wa klabu ya Singida Big Stars Metacha Mnata amefungiwa michezo 3 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kupinga kwa makusudi kumpiga kwa makusudi mshambuliaji wa Mtibwa Charles Ilanfya. Tukio hilo lilitokea wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro Oktoba 18 mwaka huu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 5 mabano 5-3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Bana, hizi ni baadhi tu ya adhabu ambazo zimetolewa katika mchezo huu. Ibra, kama ambavyo umenisikia, adhabu zimezidi kumiminika kwa vilabu. Hususan tunaona Tanzania Prisons mashabiki wake walikuwa wanataka kuingia bure uwanjani wakijinasibu wao ni askari. Tumeona adhabu ya goalkeeper Metacha Mnata ambayo naye inaonekana alimpiga Chance Ilanfya, amefungiwa michezo 3 na faini milioni 1. Lakini pia adhabu nyingine imekwenda kwa kocha wa makipa wa Namungo, huyu ni Faruk Ramadhani ambaye amefungiwa miezi 3 na kutoa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kutoa lugha ya matusi kwa watoto Ball Kids, akiwashutumu walikuwa wanachelewesha kurudisha mipira uwanjani. Unazungumziaje adhabu hizi, Ibra?
Ndio maana kanuni zipo, na bahati nzuri ukiwa kiongozi au ukiwa mtu wa mpira, ukiwa kwenye familia ya mpira, hata sisi tunaruhusiwa kuweza kuzisoma hizo kanuni.
Kuna kanuni hata sisi zinatubana, ukiongea tu hapo unaweza ukaja ukala pini moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani hakuna mtu ambaye anaweza akasema kwamba nimeonewa kulingana na adhabu zimezotolewa, kwa sababu ya Metacha Mnata. Yeye aliweza kuongea kabisa kwenye vyombo vya habari akiweza kuomba msamaha hata kabla ya rungu halijatoka. Kwa hiyo moja kwa moja yeye aliweza kukiri kosa lake, ni kitu ambacho ni bora sana. Unajua nidhamu huwa zipo na wachezaji wanafundishwa. Sidhani kama kina Metacha Mnata wamecheza soka la vijana walikuwa hawajaambiwa kuhusu masuala ya nidhamu, lakini wachezaji wengi duniani huwa hawana nidhamu na wanakuwa na viwango bora sana. Kwa hiyo kuna wakati unapokuwa uwanjani damu inachemka moja kwa moja, unaona kabisa mchezaji anaweza akafanya kitendo ambacho ni kibaya. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kurekebishana na kupata washauri waweze kuwashauri vijana kwamba nidhamu inatakiwa iweze kulindwa, na kama itaendelea hivyo basi atakuwa anapata adhabu, lakini asijisahau sana, kwa sababu bado ana safari ndefu ya kuweza kufikia malengo yake. Kwa mimi siwezi nikasema kwamba haya mazingira tu kwa sababu ni soka la Kitanzania moja kwa moja, hata hakuna sehemu watu wanafanya mabaya au wachezaji wanavunja sheria. Kama Ulaya tunaona mara nyingi kuna wachezaji wengi sana walikuwa wakubwa, lakini nidhamu zao zilikuwa hazivutii. Ukiangalia mtu kama Roy Keane, team captain wa Manchester United, umezungumzia hapo Ball Kids aliweza kuambiwa maneno mabaya, lakini kuna wakati mshabiki aliwahi kupigwa teke na Roy Keane. Huyu ndiye aliyemvunja mguu baba yake na Haaland, na mwisho wa siku anahojiwa anasema wala sijutii. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo hata huko wachezaji wakubwa kuna wakati wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo ni mabaya sana kinidhamu. Ukiangalia kina Suarez moja kwa moja, kuna wachezaji hadi huwa wanatumia madawa, hata wakina Diego Armando Maradona hawa, japokuwa saizi tayari ni hayati, moja kwa moja walikuwa wanashutumiwa na baadhi ya tabia ambazo sio za kimichezo kabisa. Kwa mimi naona ni namna tu ya Metacha Mnata kuweza kujifunza. Nadhani imekuwa ni adhabu ya pili hapa karibuni. Akiwa yupo Dar es Salaam Young Africans alitengeneza mgogoro kati yake na mashabiki wa Yanga, ambapo baadaye ilionekana kabisa hana nidhamu na mwisho wa siku akaja akaondoka kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Bado Singida Big Stars wanamtegemea kwa kiasi kikubwa, anafanya kazi na walimu wenye weledi, moja kwa moja anatakiwa aweze kujirekebisha. Kwa hiyo.